Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kama wa Dr. Firdaus baadhi ya maeneo kugawa ya iftari la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na bado tuko mitaani huku tukiendelea na sadaka hizi ndogo ndogo za iftari. Na hapa pembeni kama hivi ambavyo unaona kituo cha dua na nasaha kama vile ambavyo imeandikwa, mashallah, ni Firdaus Dua Center. Tuko hapa tutapata leo historia kidogo, Sheikh ana siri gani ya vituo katika maeneo kama haya, tutafahamu nani ambaye yuko hapa na ina usikaji hii, na hapa ni yuko mwenyewe Sharif Dokta. Naona hapa ni kituo kidogo hiki cha dua, ikoje hii?
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bwana, hapa watu wengi hushangaa. Hii ni nyumba ya miaka mingi sana. Hapa kumeandikwa mashallah Firdaus Dua Center, kituo cha dua na nasaha. Lakini hapa slogan ya hapa, dini ni nasaha, dua ni siraha. Lakini pia kuko na mawasiliano yangu. Hii bwana historia kidogo ni ndefu, lakini nitaihadithia fupi. Hapa bwana, miaka ya nyuma kama miaka I think minne mitano hapa nilikuja, lakini mzee mmoja wa mwenye eneo hili kwa mapenzi yake, kwa matashi yake alisema hii iwe ni zawia. Ni eneo kubwa sana kama unavyotizama presi hii, lakini pia kulikuwa kuko na madarisi unavyotizama.
Tayib.
Iliwahi kukuwa na almadarisi Islamia. Imekuja sasa hivi kwa sababu madarisi kuacha kusoma, lakini ukapatikana msikiti. Ni eneo ambalo kama unavyotizama, zamani vijana walikuwa wakisoma.
Tayib.
Huu mlango huu. Mlango huu vijana zamani walikuwa wakiingia kuisoma Qur'an, nami ni siku za nyuma huko nilikuja kufundisha kitabu Allah. Kwa hiyo nasema kwamba kipindi cha nyuma miaka si mingi kuwasema kwamba labda anaweza kupotea, no, bali miaka ya nyuma niliweza kufika hapa na nikaweka makazi, ilikuwa ni zawia na madarisi mashallah, tukapata kukaa kwa wema. Lakini mzee kwa mapenzi yake akasema hapana, hii Firdaus Dua Center haiwezi kufutwa, ipo na itaendelea kuwepo. Leo tukiwa katika kipindi cha michani cha kuweza kugawa iftari kwa wale wanao wasiojiweza, kwa wazee, kasema hii ni fursa pia ya kuweza pia kufika huku, ni shamba hata yafikia pahala. Ndio maana hata msafara wa magari yangu nikapunguza, nikaja na magari machache, sababu magari yangu yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo huku mengine hayawezi kufika kwa sababu ya barabara namna zilivyochimbika, zilivyoharibika. Hata wewe mtu uko UK, uko wapi, unaona michaichai hii unakumbuka wapi? Unakumbuka kwenu Zanzibar, kumbuka kwenu Pemba, unakumbuka kwenu Tanga, dada zangu mliokuwa katika ardhi ya Oman. Ukiona michaichai hii unakumbuka mbali. Na pia faida kama nilivyokuwa napokuta sehemu kuna jambo zuri na niko na jambo naliona, basi huwa nafanyika sana kushare na wale wanaotizama. Ukitizama video na ukitizama ukifuatilia Firdaus TV au ukasikiliza Firdaus FM radio katika mitandao yote, lazima utakutana na faida mbalimbali bi'idhnillah tabaraka wa taala. Haya ni na popote ulipokuwa mchaichai, basi anaweza akatoka Tandale akafata mchaichai pale ulipo akakojoa. Kuna siri kubwa sana. Hata wanga wachawi washirikina huipenda sana michaichai, na yoyote aliyopanda mchaichai katika mji wake akauzungusha, mwanga hawezi kuingia. Tuelewane. Lakini uko na maradhi, watu wanakizoea kwamba ni kiungo cha chai tu, no. Ukichukua hii michaichai ukachemsha, ukawa unakunywa without kutia sukari, kutia kiungo chochote, ukachemsha kama yenyewe, ukawa unakunywa, ndio ondoa maradhi ya UTI na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo inshallah bado tupo, tuendee pale na mzee wetu wa hapa ambaye ni mwenyeji wa hapa, ambaye umaarufu wake anaitwa mzee Mkwanyule. Tangia mpaka ndani karibisha. Kwa hiyo watu lakini pia endelea kupata dua.
Ukija hapo utakutana na mawasiliano yangu ambayo 06 89 36 01 48. Ni namba yangu kabisa hii, si namba ya mtu. Kwa hiyo ukifika hapa lazima utapigiwa, utapiga simu, utapewa namba zangu na utaweza kusaidiwa. Yupo mzee wangu na anafanya dua pia, ambaye pia ni afande na katika masuala ya security haya huwa anahusika.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Faida tumeziona, kumbe hata mimi sikujua kama mchaichai ni kitasa cha wachawi. Ukipanda mchaichai nyumbani kwako, hiki asiingie Al-Qadri. Mzee Mkwanyule, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Usimamaji wako peke yake ni ule usimamaji wa kikamanda kamanda. Hongera kwa kazi ambazo unazifanya.
Asante sana, nashukuru.
Historia fupi ya hii Firdaus Dua Center hapa kwako. Upande wako mzee Mkwanyule. Naona nyumbani kwako hapa, zawiani kwako hapa, hapa zawiani kwako hapa umeandika Firdaus Dua Center. Hebu tujalie siri ya hii.
Kwamba hapa mimi ndo mwenyeji wa hapa kwenye eneo hili.
Naam.
Hii ndo nyumba yangu au banda langu. Kwa bahati mzuri nilimpata ustazi wangu, huyu ustazi wangu ndio nilimweka hapa.
Sawa.
Kakaa hapa miezi 6, kakaa hapa huyu bwana.
Ndio.
Kwenye banda hili.
Ndio.
Hata hii jina unaona yote yote yake kachora chora, ni alikuwa anasomesha hapa madrasa. Watoto alikuwa anapikia uji hapa. Na kaka miezi nilivyotia hesabu miezi 6 kaka hapa nyumbani pangu. Kaka basi ikahusu huyu bwana aondoke ndio mpaka leo. Lakini pamoja kaondoka, tukikutana tunazungumza, tunasalimiana.
Ndio.
Kama kuna shida nikimwambia ananielewa, tunaelewana. Unaona?
Ndio.
Kwa kujua nini alivyokaa hapa huyu mimi ni kama ni kijana wangu au ni mwanangu, hata kiumri.
Mzee Mkwanyule, kulikuwa na watoto hapa anasoma, lakini wako wapi sasa hivi watoto walikuwa wakisoma?
Sasa watoto tangu alivyoondoka huyu bwana hapa sasa hivi hawapo, wako kwenye msikiti uliopita hapa. Kuna msikiti uliopita wapo mweupe.
Ndio.
Huo ndio msikiti wa hapa Katalukumbi huu Kizupo hapa.
Ndio.
Huo ndio msikiti wa hapa.
Sawa sawa. Na leo tumefika hapa, Sheikh Sharif Firdaus amekuja kukutembelea pamoja na kukupa zawadi kidogo. Tukio hili kwako unalipokeaje?
Kama lepi?
Kukutembelea na kukupa zawadi ya iftari.
Mimi kama mmenitembelea na kuja kuniona na kunisaidia iftari, mimi ninaona kwangu mimi naona ni furaha kubwa sana, nashukuru kunitembelea na nini na kuniletea iftari.
Ndio. Ungependa umwambie kitu gani Sheikh Sharif Firdaus? Umwambie nini?
Mimi namuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa shughuli zake anavyofanya, masomo na nini, azidi kwenda mbele, azidi kupanda cheo kizidi, kiwe zamani na sasa hivi iwe kimezidi.
Mzee Mkwanyule, nyosha mikono sasa upokee zawadi ya iftari. Nyosha mikono upokee zawadi ya iftari sasa.
Hii ni iftari zako, ni tambi pamoja na maharage.
Mtazamaji wa Firdaus,
Hii ni hivi. Kwa nadhani vitakutosheleza hivi, lakini pia kutakuwa kuna maandalizi ya daku ya pesa kidogo hii. Inshallah. Sisi tunakwenda.
Asante.
Haya, inshallah.
Basi nashukuru.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama ambavyo unaona ni zoezi hili tukiwa tuko mwishoni sasa mwa zoezi letu la ugawaji wa iftar, kama ambavyo unamuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa na vijana hawa ambao wanachukua hizo wanapeleka kwa wazazi wao kwamba leo mama Sheikh Sharif amekuja huku, tumepata hiki kidogo, tumepata hiki kidogo. Basi kila yule ambaye anajaliwa kukipata hiki akiwa anaondoka nacho kupeleka nyumbani kumpelekea mzazi kwamba mama leo tumepata hiki, mama leo tumepata hivi. Ni moja ya vitu ambavyo leo kwa upande mwingine tukiwa tumetoka huku kuja tumetoka Zawiani kule kuja huku kwa ajili ya kuja kugawa hivi vitu. Lakini mbali na haya ambayo nimeweza kukuletea toka mwanzo, labda niko mwenzangu hapa wala kwa uchache tu, Director Vasha, zoezi letu leo ambalo limekuwa na utofauti na siku nyingine zote, upande wako labda lilikuwaje hili?
Mimi naweza nikasema kwanza nisalimie kwa maambukizi ambayo tunapewa na Waislamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunapokutana na Waislamu tuanze kusalimiana. Niwasalimie, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa tukio ambalo limefanyika siku ya leo na ambalo tofauti ya siku zote, watu walishazoea kutuona tu barabarani, Sheikh Kigawa kama kule Buguruni na sehemu tofauti tofauti, lakini pia tukio hili la Kwamba kuna watu wale ambao tuliokuwa kila siku tunawaomba tuchangie kwa ajili ya Allah, tufanye ya Allah. Basi tukio hili pia linanipa imani kwamba Waislamu wameweza kujitokeza na wameweza kutoa kile ambacho wametoa, lakini bado tuna viungo hapa, tuna swaumu bado za kuendelea kutoa kile ambacho Allah ametukadiria. Tukio hili la leo ambalo limefanywa na Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri la kugawa zaidi ya vitu takriban 8 hivi ambavyo vimetoka maharage, sukari, na viroba tambi, viroba vya unga. Wallahi ambalo kila Muislamu limemgusa na kila mtu limemgusa. Mimi nikuache uendelee kumwangalia bado Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Naam, huyo alikuwa ni mchambuzi mwenzangu, ni Director Vasha akiwa naye zungumza katika namna moja ama nyingine, na tunaenda eneo jingine sasa kujuza, tunashuka mabondeni sasa kuonyesha kwamba si kwamba eneo la karibu tu, kwamba leo tulikusudia hasa kwenda maeneo ya mbali kidogo, kama hivyo ambavyo unamuona Sharifu akiwa sasa anateremka. Yaani hivi tunavyokwenda unajua kwamba tunakwenda sasa ni mabondeni zaidi. Hii ni Firdaus TV na Firdaus Iftar na Firdaus Dua Center. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni hali halisi kama hivi ambavyo unaona ni mabondeni hapa zaidi. Sharif Firdausi na wana usalama, maafisa usalama hapa wakiongozwa na Comrade Gamba wakiwa wanashuka kwenye bonde hili. Ni mbali kidogo kama hivi ambavyo unaona Sharifu amevua viatu na aftari ziko mkononi, kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali kwamba hili ni zoezi la ugawaji wa iftari kwa maeneo yaliyo pembezoni kidogo kama hivi. Ni hali hii ambayo tunakutana nayo katika ugawaji huu wa iftari, na kama vile ambavyo nimekuambia leo imekuwa ni tofauti kidogo na siku nyingine zile ambazo imezoeleka. Siku ya leo imekuwa tofauti toka tumefunga package pale Zawiani na tumeanza kugawa, tunapita maeneo kama haya ya kwenye tope, tunajaribu kutafuta sehemu walau kidogo inaweza ikapitika, na hii ndiyo hali halisi. Wewe mpenda kheri ambaye unataka walau na wewe ufuturishe baadhi ya wahusika yatima, wale ambao wasiojiweza, basi unaweza unaona kama hivi sehemu hii yenye maji, Sharifu anajitahidi kutafuta walau sehemu ambayo naweza nikapita hapa, na ulinzi ukiwa umewekwa vizuri na napewa maelekezo kwamba pita huku, pita huku, kama hivi ambavyo hii ni katika kupeleka zile iftari. Gari tunazo gari takriban 3 hivi ama 4, lakini tumelazimika gari kuziacha sehemu kupita maeneo kama haya. Subhanallah, huwezi kupita na gari eneo kama hili, unavuka kwa miguu mikononi, iftari zile ziko mikononi. Wallahi, yani yote hii kutafuta kheri, lakini yote hii ni katika kuwatafuta wale wenye uhitaji maalum kuweza kupatiwa iftari. Kama hivi ambavyo unaona tukio hili, wanapita mbali na maji tope hizi wakiwa wamezikanyaga, maji haya akiwa sijui ni salama sana ama vipi. Mpenda kheri, vipi na wewe usiungane na hili katika, lakini yote tunaelekea usiku ulio mzuri, usiku wa tarehe 27, usiku wa mwezi 27 sawa na tarehe 7. Lakini hapa Sharifu, kabla hujafika mbali, kwanza Sharifu pole sana, naona miguu hii ya tope, una hema sana. Yote hii labda Sharifu, yote hii labda ni vipi inakuwa hivi?
Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Mama yupo eh? Njoo, njoo usiniogope. Unaitwa nani wewe? Mama yupo? Kwa unaishi na nani? Unakaa na nani? Haya, mpelekee babu. Mwambie
Unaona haya mtazamaji, shekhe amempa kijana huyu ampelekee babu yake pale nyumbani kwamba hii ni iftari siku ya leo. Sharifu, labda bado ulikuwa ndo kwanza unaanza kuzungumza na kijana huyu, amekugusa mpaka umeamua kumuita.
Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu, bado tupo katika kuwafikishia watu wanaohitajia. Acha kufuturisha watu misikiti, matajiri huko wanakuja wanakula vyakula wanaacha. Tuje huku shamba. Tumetoa iftari kwa watu zaidi ya 400. Nyumba nyumba, mitaa mitaa, wazee wazee. Sasa mimi iftari zangu nabagua kidogo. Nabagua kwa nini? Nawaangalia wazee wasiojiweza. Allahu Akbar. Wahitajio wanaohitajia mimi ndio nawafikishia. Iftari ziko za uyani, lakini pia huku tunafuturisha. Wallahi ni safari hii inahitaji moyo sana. Mlima, maji.
Ulipoona tope, labda hizi tope na maji kama Sharifu, kuogopa kupita kwenye tope tena hali ya kuwa viatu umevivua?
Nafanya dua. Huwezi kupita na viatu mle, utaviacha. Tope ni kubwa sana. Allahu Akbar. Na huku huwezi kuja na gari.
Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo, hebu support namba ya kuchangia ni hiyo. Toa kile ulichokuwa nacho tuwafikishie watu huku. Kuna watu wanaohitajia. Kuna pahala tunapeleka sukari mpaka kule kodi mwingine unaona mtihani. Una pahala tunapeleka futari, mtu anasema sukari, anasema wallahi toka Ramadhani imeingia leo ndo nakwenda kunywa uji wa sukari. Toka Ramadhani imeingia mimi leo ndo napata futari, kila siku muogo magimbi, muogo magimbi. Allah awajaze kila la kheri wa ihsani wote ambao mnaendelea kutoa. Allah awafungulie kila la kheri ambao mnatoa sadaka zenu kwa ajili ya wazazi wenu. Bado tunakwenda na kuna mlima mwingine zaidi yao. Tunapanda mpaka tupate kisehemu pala pamoja panaitwa, kuna pala pamoja, kuna hapa ni Katarukumbi. Bado tunapanda mpaka tunafikia gari tulipoziacha. It is not now. Let's go.
Maelezo hayo akiwa Sharifu ameyatoa hivyo, na msafara kama hivyo ambavyo unaona bado safari ni ndefu. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaona baada ya kuteremka bonde lile na sasa wamevuka maji na kwa mbali kama hivyo ambavyo unaona ndio wanapandisha bonde la mpunga pembeni pale, na kilima ni kikubwa na sisi tumelazimika kupandisha kwanza kwa sababu ili tuweze kuipata picha, na bado tuna hema, hali ya kuwa mlima ni mkubwa kweli kweli, niseme hivyo. Lengo ni ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani iftari iweze kuwafikia wale ambao wana uhitaji maalum. Firdaus Dua Center kama hivyo ambavyo unaiona wakipandisha mabonde, milima, mito, kuvuka tope, kuvuka maji mpaka kufika kwa watu wenye uhitaji. Hakika piga hesabu hata wewe toka ulivyoanza kuiangalia picha hii na hapa sasa ambapo wanaelekea ni umbali huu wa kiasi gani, ni mlima mrefu kiasi gani, subhanallah. Na yote hii ni katika kwamba ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani iftari ziweze kuwafikia. Sharifu mwenyewe amesema kwamba yeye anabagua, habagui kwa maana mbaya, anabagua kwa maana nzuri, kwamba yeye lengo lake kuu ni kuwapa iftar wasiojiweza, wazee na wale ambao wana uhitaji maalum, na ndio sababu hii tuko huku kuhakikisha kwamba ambacho kinatakiwa kupatikana kufanyika kwa kheri ambayo imekaa sawa sawa, ndio hii ambayo inapatikana. Unaona ukubwa wa hili eneo na huku ambapo wao wanaendelea kwenda kuhakikisha kwamba iftari inawafikia, na lile koba pia ambalo nalo ndipo baadhi ya iftari zime kupelekwa kwa mmoja wa watu ambao watafikiwa. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sasa, endelea kuwa nasi. Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama vile ambavyo nimekuambia, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tu na usione unasema hivyo, ni hali ya milima, hali ya milima kama hivi ambavyo unaona Sharifu akiwa bado ameongozana na usalama ambayo wao ndio wako huku, nikiwa wasubiria huku tuelekee sasa, bado kwamba ni eneo la porini kidogo, na kama hivi ambavyo mwenyewe ukiangalia picha hizi unaona kwamba huku kweli ni porini. Hali inakuonyesha misitu hii, miti ambayo tumeikuta maeneo ya huku, kwamba huku kweli ni porini. Na hii ni Iftar na Firdaus Dua Center.
So mabondeni huku na nyinyi kidogo mpate. Basi inshallah. Basi magari nimepaki pale kwa mzee Mkwanyuli. Sasa tulikuwa tunataka njia shortcut ya kufikia msikiti mweupe.
Msikiti mweupe.
Njia interviews. Msikiti mweupe ili tupapate. Huu hapa ndio nime
Leo Sheikh Sharif ame maeneo ya kwenu huku na amepata sadaka kidogo hiyo, labda unamfahamu Sheikh Sharif?
Yaani napajua mwenyeji, lakini
Sheikh Sharif
Amewatembelea na amewapa sadaka hii ndogo.
namshukuru kwa kila alotujalia kwa sadaka yake ya leo.
Ndio. Ndio.
Namshukuru.
Sawa sawa.
Mungu amjalie tena atuletee kikubwa.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia nimemkuta mzee wangu mwingine naye akiwa amekutana na hii ya papo kwa papo na Sheikh Sharif. Labda kaka, jina lako?
Mimi naitwa Boaz Mkuyu.
Bwazi, leo Sheikh Sharif amekuja maeneo kwenu huku, ulikuwa ukimfahamu Sheikh Sharif?
Hapana, nilikuwa simfahamu.
Hata kwa kumsikia ama
Nilikuwa namsikia kwenye vyombo vya habari.
kwa vyombo vya habari?
Ni nzuri, tunashukuru.
Neno lako kwake ungependa kumwambia nini?
Neno langu kwangu, ahimize upande wa dini na kutoa sadaka sana. Mwenyezi Mungu amzidishie kwenye kipato chake.
Hili ndio neno ambalo yeye ametaka Sheikh Sharif amekufikia hapa, lakini maneno ambayo umezungumza ulikuwa pembeni kidogo umesikia, labda na wewe kauli yako.
Inshallah, wallahi Allah jaze kila la kheri. Tumepata fursa ya kuweza kuja huku maeneo ya Katarukumbi huku. Ni jambo zuri tena lenye faraja, ni mbali huku shamba mpaka tunavua viatu kuweza kupita huku, huwezi kufika na gari. Ni chache na wao walipobahatika, lakini tena mtaa huu sababu baadhi ya vitu kama ngano, unga, mafuta, lakini ni kidogo hicho na wamepokea. Allah kila la kheri, na Allah anatizama nia yetu. Tumetoa kwa ajili ya kutafuta thawabu, sio kwa ajili labda kuonesha mtandao, no. Hata hii picture tuna kuhamasisha wewe na wewe mpenda kheri, ili uweze na wewe kujua kwamba kuna pahala watu wanahitajia. Tumefika pahala mbalimbali kama nilivyosema katika clip ya awali, tumefika sehemu mbalimbali, mtu unampelekea ngano, unampelekea sukari. Anasema toka Ramadhani imeingia sijapata kunwa uji uliokuwa na sukari. So mama nionyesha kwamba Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma. Si kana kwamba miezi mingine ukitoa upate thawabu, ila Ramadhani wallahi ni mwezi ambao hata majini mashetani wanajua huu ni mwezi. Kwa hiyo ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuchuma. Ndio maana kila utakapopita utakuta kina mama, wamekuta kina wazee wangu kama hawa wamekaa mna drafti, wanajitahidi kukaa katika vikao ambavyo watakuwa wanabadilisha na mawazo ya Allah Subhanahu. Wamekaa karibu na msikiti ili hata adhana ikipiga wako msikitini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wallahi atujalie Ramadhani lile lengo ambalo Allah katutaka, ili baada ya kufunga tulipate la'allakum tattaqun, ili ucha Mungu upatikane. Basi Allah tuwafikishe na Allah jalie kila kheri. Kwanza nashukuru kila ninapopita napokelewa. Tumeanzia kwa viongozi wa kiserikali, tumepita mashallah, Ruksa tumepata baraka zao, diwani tumepata baraka zake, mkuu wa wilaya dada yetu ambaye ni mlezi wa Iftari wa Firdaus Dua Center tumepata baraka zake. Kwa hiyo ni kwamba wapenda kheri, wapenda vipenzi wa Allah, hii ndio sehemu ya kujitolea. Njoo huku vijijini, visima, njoo uchimbe visima, usimpe mtu pesa. Njoo utafutie mtu, bwana hapa mwenye mji huu nani, naomba nichimbe kisima. Utachimba kisima, watu watakunywa maji. Kama watu wa huku wana uhaba sana wa maji, hata ukiwauliza watakuambia maji wanayokunwa haifai kunwa, wanachota mbali mabondeni, na hali kama hii mpaka inafikia kipindi pahala watoto mpaka wanakufa sheki kwa madimbwi, barabara hazipitiki. Kwa hiyo wapenda kheri, njoo kuja kutengeneza daraja, ukaweka hii ukajenga daraja ni sadaka tunjaria, ukachimba kisima kama hapo, wapita njia wakanwa misikitini, eneo lipo la kuchimba visima. Subhanallah, mitaa ipo. Mimi sidhani kwa uhaba wa maji ukija kwa mtu kama huyu ukamwambia naomba nichimbe kisima, na mashallah umeme uko, kafunga tani la 5,000 10,000 hapa, watu wakawa maji wanakunywa, utapata thawabu. Na hizi ndio kheri zinazohitajika biaunillahi tabaraka wa taala. Mliokuwa na uwezo mko wapi? Matajiri mko wapi? Njoni, njoni, njoni. Ukitaka sisi tukupeleke, mimi nitaacha kazi zangu, nitakuleta katika sehemu kama hizi ambazo kuna watu wahitajio. Ukitoa kitu chako kitafanya kazi na utapata thawabu. Mimi hiki leo nimetoa, watu zaidi ya 300 400 wamepata iftari, wamepata ngano, wamepata michele kutoa mfukoni mwangu. Natamani leti ningelitoa, hata mimi natamani leti ningewachia iftari ya wiki nzima, sababu tunaukimbilia usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tunakimbilia 10 sasa la mwisho la kutolewa katika moto. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atupe salama, na mvua zinazonyesha Mwenyezi Mungu afanye kuwa ni mvua zenye maana, zisije kuwa mvua zenye madhara.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Kwa hiyo mtuelekeza hivi.
Na leo toka mapema tumekuwa tukizunguka mitaani huku kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho tumejaliwa kukuletea watu wewe wapenda kheri, iftari ambayo leo tumeamua kuzunguka na wewe, crew nzima ya Firdaus Dua Center, Firdaus TV, tuko mtaani siku ya leo kuhakikisha kwamba unayapata haya. Lakini pia niwashukuru wenzangu wote kutoka pale Firdaus TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi, lakini msimamizi wa haya ni director Vasha. Nimshukuru dereva wetu Hussein Kundecha ambaye amehakikisha tuko hapa, lakini pia leo tukiwa na dereva mtoto ambaye tuko naye huku Bwana Omar kutokea maeneo haya ambapo leo tumezunguka kugawa iftari. Mimi ni Alhabib Mungiani, kutakia tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wa Mungu ndio wakati niko hapa eneo hili ambapo sana, lakini mwenyeji hapa atatuambia pana hiki tulichosimama mbele yetu hapa ndicho kisima ambacho wenyeji wetu wanakitumia ku maji haya ni matumizi ya nyumbani kwao. Labda lako tena kwa mara nyingine, na hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Katarukumbi Vicheji, ndani ya kijiji cha Mwandege.
Naam.
Hiki ndio kisima tunachokitumia kwa maji ya kunywa katika mtaa wetu wa Kisiwani. Kwa usalama si wa uhakika sana, kwa sababu niko mazingira yake kama mnavyoona hapo, mvua zikinyesha maji yanapita pembeni, kuna mengine yanaingia ndani. Kwa upande wa afya bado haiko thabiti sawa sawa.
Na yanatumika kwa matumizi gani hasa, labda kufulia tu ama nini na nini ambacho mnatumia?
Kwa ajili ya matumizi ya kunywa binadamu. Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa sisi wenyewe, kuoga, kufua, basi wote jamii yote hapa inatumia maji haya.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona, subhanallah, hiki ndio kisima na haya ndio matobo mawili ama matundu mawili ambayo hutumia wao wenyewe. Sio kwa maji yako mbali sana, maji yako karibu tu hapa, na hata Dr. Sheikh Sharif Firdaus aliweza kuchota haya.
Sasa hapa tuseme hata mtu ukija usiku na chota hamna malipo.
Sheikh
Hamna malipo.
Ndio hatari. Maana maji Allahu Akbar, subhanallah. Hiyo inshallah, lakini huku watu wenye maeneo yenu mpo. Mfano wewe una mji wako.
Mimi na mji wangu
Una mji wako. Mfano sasa inapatikana fursa na bahati, mtu anakuja anasema nataka nichimbe kisima kwako, utakuwa tayari?
tu, niko tayari.
Mashaallah, wallahi ni jambo zuri sana nimeuliza hili. Ewe mpenda kheri, khairu sadaka iliyokuwa bora, niseme Kiswahili fasaha hapa chenye kufahamika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sadaka iliyokuwa bora huwa sadaka alma, sadaka ya maji. Ukachimba kisima ni miongoni mwa
sadaka maji.
sadakatul jariya, sadaka endelee. Mchimbie mzazi wako kisima, mchimbie baba yako mama yako, njoo uwekeze. Unataka sehemu ya kutoa sadaka yako, njoo, hata usiogope. Kama watu wenye maeneo yao wako huku, inshallah shekhi, watazamaji wa Firdaus wanatizama kwa nje Dubai wapi, pesa ndogo, hebu ziko hapo mbele. Hii ni Katarukumbi ambayo iko katika wilaya ya Mkuranga ambayo ni Kilwa Road huku bi'idhnillahi tabaraka taala, ni kati ya Mwandege. Bado tupo katika kusikiliza changamoto za watu pale ambapo tunaweza kutatua biidhnillah tunatatua. Na mimi inshallah natoa ahadi, Allah akinijalia huku inshallah nitaleta kisima changu biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa wa ihsani wapo dada zangu, baba zangu, my brothers and my sisters, tuje tufanye kazi ya Allah inshallah.
Naam, mtazamaji, kama hivi ambavyo umeona wewe mpenda kheri, kisima hiki cha ndugu zetu hawa ambao tumewakuta vijijini, kama hivi ambavyo unaona hali halisi nyuma, picha kamera inavyozunguka, unaona kabisa kwamba hili si eneo la mji, ni eneo ambalo liko porini kidogo, na kisima hiki walilahi alhamdu kiko peke yake, yani mlinzi ni Mungu wa kisima hiki, na watu haya maji wanakunywa. Mpenda kheri, hebu tufanye jitihada tupate kisima kama hiki, lakini kiwe mjini, kiwe sehemu ambayo kidogo itakuwa sehemu nzuri. Tufanye hivyo, changia kupitia namba hizo ambazo ziko hapo.
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا
Pale mzee wetu iftari, lakini tukaja hapa tukagawa iftari, lakini pia tumeenda kule mabondeni na kule tumepeleka iftari yetu. Kwa inshallah mimi natoa ahadi, Allah akijalia, kabla ya Ramadhani kuisha mnisamehe, nitarejea. Nadhani Mrashida hapa inshallah utanikumbusha mama yangu.
Namba zako
Kwa sio ukasema huyu mtu katufunga kamba. Hapana, sijakufungeni kamba. Kwa inshallah wallahi, ipo iftari ya kama watu 30 watapata. Sasa sijajua kama mtaridhia watu 30 kupata au sisi tuondoke nayo. Watoto wengine tumewapa wachukulie wazazi wao. Tena tumewapa mifuko mitatu mitatu, wengine miwili. Si ndio watoto? Kwa hiyo kuna waliopewa, kwa hiyo sijawahifadhi ambao wamechukua na ambao hawakuchukua. Kwa inshallah ni muhimu tuendelee kuombeana dua. Tuendelee sana kuombeana dua. Na slogan yetu tunasema wakati wa Mwenyezi Mungu ndio ni wakati sahihi. Baadhi ya wengine tunaonana. Makao makuu yangu yapo Kongowe. Pale Kongowe kwa Mkolea ndo tupo pale Mshamsitu. Dua zetu zinaendeshwa kila siku na baadhi ya sura hapa niliwahi kuwaona masha Allah. Na mimi siwezi kuwasahau watu wa huku, na Mwenyezi Mungu akijalia baada ya Ramadhani mtakuwa na ziara ya Umra Maka. Na mimi ninapokwenda lazima niwaseme wanga, sababu mimi ndiyo mme wa wachawi, yani wachawi wote ni wao, ndio mimi hapa. Kwa hiyo tutakuja huku ima zao ama za kwao. Kwa hiyo tutakuja kufanya dua inshallah, na kwa kuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia na wakati inapoadhiniwa adhana ya magharibi na wakati jua linazama, naosikiliza katika redio, katika matangazo ya Ruka Live, katika redio natusikiliza sehemu mbalimbali, katika redio Firdausi na katika Firdaus TV. Kwa inshallah tumekuja hapa panaitwa kata ya Lukumbi. Hii ni kata ya Mwandege. Ni Mwandege hii? Ni Mwandege inshallah. Na viongozi wa Mwandege mashallah tuko nao, na huku pia kuna neema ya umeme. Allah afanye kila la kheri inshallah. Kwa hiyo kwanza tufanye dua ili Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu atakilinda kijiji hiki. Wachawi, wanga, washirikina, Mwenyezi Mungu awahamishe. Hiki ni kitongoji kidogo lakini wanga ni wengi. Kwa kul Allahu ahad tatu hizi ambazo nazifanya mimi kama Sharifu, Mwenyezi Mungu naosikiliza katika redio, katika matangazo ya Ruka Live, katika redio natusikiliza Sehemu mbalimbali katika Radio Firdausi na katika Firdaus TV. Kwa inshallah tumekuja hapa panaitwa kata ya Lukumbi. Hii ni kata ya Mwandege. Ni Mwandege hii?
Ni Mwandege.
Ni Mwandege inshallah. Na viongozi wa Mwandege mashallah tuko nao, na huku pia kuna neema ya umeme. Allah afanye kila la kheri inshallah. Kwa hiyo kwanza tufanye dua ili Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu atakilinda kijiji hiki. Wachawi, wanga, washirikina, Mwenyezi Mungu awahamishe. Hiki ni kitongoji kidogo lakini wanga ni wengi. Kwa kul Allahu ahad tatu hizi ambazo nazifanya mimi kama Sharifu, Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Inshallah kila mmoja atie nia sasa kwa haja zake, kwa shida zake. Mbie Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kumi hili la pili, mimi nasumbuliwa na hiki, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie madeni niliyokuwa nayo, ili inakuja sijajua watoto wangu wanakwenda kuvaa nini, wanakwenda kula nini, niko na mashakiri, ndoa yangu ina matatizo, kula yangu imekuwa ya shida, unajua wewe Allah. Basi mwambie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufanyia sali inshallah. Inshallah baada ya nia hizo tuitikieni amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad dawahi labsalik ya rabbil alamin. Ilahi anta ta'lamu kayfa halna bija'ir rasul. Ilahi ya mujibu sajibna du'ana wa kidhana hajatina. Ilahi karimu ra'ufu sattaru mu'minu muhaiminu aziz jabbarun mutakabbir. Allahu hajatuna ilayka ya Allah. Law rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhab yawmil qiyamah. Allahumma ya nuru nawilana, Allahumma ya hafiz, Allahumma ya ghafur. E Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani tutatulie matatizo yetu. Ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani 10 la pili, kila mwenye shida itatue shida yake. Ya Rabbi, kitongoji hiki, kijiji hiki kihifadhi na ukilinde ya Mwenyezi Mungu. Wahamishe wanga waliokuwa katika ardhi hii, wateketeze na uwadhalilishe mchana kweupe. Ya Rabbi, mabinti waliofungwa wasiolewe, Rabbi kuwafungue wapate ndoa. Waliofungwa masomo, Rabbi wafungue wawe na elimu nzuri. Watoto wetu Mwenyezi Mungu tulelee katika maadili yaliyokuwa mema. Watoto wetu Mwenyezi Mungu tukuzie katika makuzi yaliyokuwa mema. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba wahifadhi na wasiri waja wako hawa kwa baraka ya Ramadhani hii na kwa baraka ya mkusanyiko huu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie kila la na ufanyie sahala mtaa huu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah mjumbe wa hapa yuko wapi? Inshallah mjumbe huyu. Lakini pia inshallah kwa kuwa pia mjumbe yupo, sababu nina ziara nyingi na nina safari nyingi sana na hii ni magharibi. Mjumbe kwa kuwa yupo hapa hapa, nitaacha sadaka pia ya 100,000. Nadhani mtapanga foleni, mtaangalia mtaonana vipi na mjumbe, nitamwachia ili mtagawana, mtaangalia mtagawana vipi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nitaacha sadaka ya 100,000, lakini pia Mwenyezi Mungu akijalia, nimetoa ahadi ya visima kule, nitachimba visima na Mwenyezi Mungu akijalia hapa tunaweza kukuleteni visima vya maji, semeni inshallah. Kwa hiyo inshallah kwa hiyo inshallah mimi niko hawana chuo. Wallahi tutafanya mpango pia, tutakutafutieni ustadhi kwa sababu mimi sasa hivi muda wa kudarasisha wallahi sina. Kwa hiyo inshallah tutafanya kila jitihada inshallah tuweze kuja inshallah, lakini alimuhimu sana tuendelee kuombeana yaliyokuwa mazuri. Ukimnyoshia mwenzako kidole, elewa kwamba vidole vinne unakuwa vinakugeukia wewe. Kwa mimi wallahi nafaidika sana kumuona kila mmoja yuko katika afya yake iliyokuwa nzuri. Baadhi yao tunafahamiana, wengine mpaka nimewasahau, wamekuwa warefu, wamekuwa wanene. Allahu akbar. Wengine mpaka wamenizidi ambao nilikuwa nikiwadarasisha. Lakini pia tupo katika amani mashaallah. Shakuwa akina mama wazima hawa. Tutakuja kuoa. Kwa hiyo inshallah pia tuendelee kumwombea sana Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mtetezi wa wanyonge, rais wa Tanzania ambaye ndio rais wetu. Jamani, iftari tulikuwa nazo nyingi sana, watu zaidi ya 400 wamepata iftari. Kwa hiyo huku pia na ametoa ahadi, Allah akijalia takuja, lakini hapa inshallah nimesema nitaacha 100,000 kwa mjumbe, na isije sasa ikawa fitna bana, yule kaachiwa pesa, mimi nimepata, mimi nimekosa. Kwa hiyo akipata yeye, taangalia mtafanyaje, mnaweza mkajichanga bana, hii tuliyokuwa nayo hii 100,000 tuongezee, tununue kama ni iftari tufuturu sote. Mtaangalia inshallah biaunillahi tabarak wa taala. Watu 30 ndio watakaopata iftari na ndio iliyobaki. Mwalimu Al-Habibi mwingine nadhani utasema inshallah ina function inshallah. Waliokosa jamani sio riziki, lakini pia hapa inshallah mimi nitaacha sadaka ya 100,000 kwa ajili ya kusapoti hapa inshallah, ili ya watu wengine wao waweze kupata.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, kama ulivyosikia yale ambayo amezungumza Sheikh Sharifu Firdausi, mengi umesikia na kuzungumza na wanakijiji hao ambao ni shekhe wa huko, lakini pia ndiko ambako alikuwa akisomesha elimu hii ya dini, na muda huu anaweza ametoa 100,000 kwa mjumbe kwa lengo la kusapoti jambo hili adhimu kabisa la futari, ambako jambo adhimu ameelekeza hapa na ameelekeza jambo zuri, lakini pia kwa mjumbe ameweza kuacha 100,000 ya pesa ambayo itaenda kuwasaidia.
Mungu ndio wakati sahihi, na mara tu baada ya kuwa tunaelekea mwishoni mwa zoezi letu, hapa tuko na kiongozi wao, kiongozi wa mtaa ambaye kiongozi Sharifu, mbali na kukupa hii hela, huu ujio wa Sharif Firdaus Al-Qadiri, nyinyi huku mmeupokeaje?
Sisi tunaupokea kwa sababu kwanza tulikuwa naye tangu zamani.
Naam.
Watu tu ndo walimfanyia filigisu akaondoka. Lakini kwa watu tuliobakia tulikuwa tunamtaka hadi leo. Watoto wetu walikuwa wanasoma vizuri, walikuwa wanaendelea vizuri, lakini kulikuwa na figisu figisu. Watu wanampenda, watu hawampendi.
Na ametoa tamko la kuwachimbia labda kisima. Mna uhaba sana wa maji huku?
Maji tuna uhaba sana. Tena tunaomba hata kesho. Maji tuna uhaba.
Na kuelekea mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu?
Yaani chochote kile kinacholetwa, sisi tuko tayari, gari inaondoka.
Nikushukuru sana. Ili mama huyu akiwa na mfuko wake. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako unaitwa nani bibi?
Mimi Zaina Ali.
Designer Sheikh Sharifu amekuja leo kuwatembelea na umepata sadaka ndogo hiyo. Upande wako umeipokeaje?
Marage.
Ndio. Umeipokeaje?
Nimepokea sawa tu.
Una lipi la kumwambia Sheikh Sharifu?
Mimi nashukuru kwa vile atusaidie leo na kesho.
Designer Buya amesema hivyo, na bado naona wamama wako huku warembo warembo hawa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, umepata futari leo?
Tambi.
Umepata tambi? Unaongeleaje tukio hili la Sheikh Sharifu kuja huku maeneo ya kwenu leo?
Tunashukuru sana.
Ni wakazi hawa, na hivi kama hivi ambavyo unaona wengine ndo hawa wakiwa wanachukua hela zao. Naona niko na dada hapa. Dada, jina lako kwanza?
Latifa binti Abdullah.
Latifa, wewe hukubahatika kupata iftar lakini umepata kidogo sadaka ya pesa. Hili labda upande wako umelipokea?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ametujalia riziki. Yeye amempa riziki kubwa, amekuja kutugawia na sisi wengine. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Mama, naona na wewe huko huku pia kwenye mchakato huu wa iftari umekosa labda chochote lakini umepata sadaka kidogo ya hela. Jina lako na umepokeaje haya? Tuelekee huko.
Jina langu naitwa Sauda Mbonde.
Umepokeaje hii sadaka ndogo tu ambayo umepata kutoka kwa Sheikh Sharif?
Sadaka ina udogo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie nini?
Naomba kila la heri katika maisha yake yote.
Sheikh Sharif, unaombewa kila la heri katika maisha yako, na haya ndio yako hivi. Lakini pia ndugu yangu huyu akiwa amenifuata mwenyewe amekamata mwekundu wake hapa. Labda kaka, jina lako tafadhali.
Mohamed Selemani Mahakalika.
Mohamed, umepokea sadaka hii ndogo ya fedha kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nini ambao wito wako unaozungumza?
Bwana, mimi nasema kwanza shukrani sana kwa sababu yani tumezunguka kote, hakuna kama nyinyi. Natoa shukrani sana na msitusahau jamani, yani mnakaa kama hivyo mnaangalia, na msiwasahau wale ambao hawajiwezi moja kwa moja kuzungumzia kama vilema
Kile ambacho anakifanya Sheikh Sharif ndio hichi ambacho huyu anakizungumza kwamba yeye iftari yake ni hii, kuwalenga zaidi watu wenye uwezo wa chini ama watu wasiojiweza. Hajalenga sadaka hii kuwapa matajiri.
Amewalenga watu hawa chini, kama ndugu yangu hapa alivyozungumza kwamba tusiwasahau masikini, walemavu na watu wasiojiweza kuwapa sadaka hii. Hii ni Iftar na Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi Mungia, nyuma ya kamera yuko Awadhi, lakini matangazo haya yakisimamiwa na Director Vasha. Tukutakie tu uangalizi ulio mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Faria.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie.